Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Mimi bwana nataka niwaletee kila kitu ambacho kinaendelea kwa Mange Kimambi kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz na DYLAN. Mange Kimambi bwana hapa ameweza kutoa ushauri mzito sana kwenda kwa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, kama kweli kitu ambacho ameweza kukiongea kwamba DNA documents hawako nazo wao, bali ziko kwa lawyer. Mange Kimambi hapa, kuna mtu hapa amekuja kucomment kwenye akaunti yake ambapo anasema kwamba sijawahi kucomment ila naomba leo ni comment kwenye hii issue. Binafsi nilipelekwa mahakamani na ex husband wangu akidai ana doubt na paternity ya mtoto wetu, so we had to go through DNA test kwanza kwamba we had to go through DNA test. Kwanza kabisa Mange Kimambi unatakiwa kufahamu kuwa DNA test ni lazima uwe na oda ya mahakamani, na hata majibu ya DNA unasomewa tu na yanabaki mahakamani. Utakiwi kushare hii document, maana unaweza kushtakiwa na serikali, maana document ni mali ya serikali, na kabla hujafanya test lazima wakupe maelezo yote. So kiufupi, Hamisa hatoweza kukupa ushahidi, maana anajua kabisa atashtakiwa, anajua kabisa atashtakiwa. Sasa hiyo ni comment ya shabiki yake ambaye alikuja kucomment baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta ile story yake ya kwanza ongea na Hamisa Mobetto, na akasema Hamisa kuwa hana dokumenti za DNA. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona posti akaja akasema kwamba jamani, issue ya kufanya DNA, huyu mtu kaandika upumbavu mtupu. Jamani, kufanya DNA na kupewa matokeo mkononi wazazi sio big deal kihivo, labda kwa Tanzania, ila Diamond Platnumz na Hamisa sio watu ambao wako confined na DNA za Bongo. Diamond na Hamisa wana uwezo wa kwenda hapo South Africa na kufanya DNA bila mahakama na wakapewa matokeo ya mkononi. Wana uwezo wa kwenda hapo Kenya na kupima DNA na kupewa matokeo yao na kuwa free kuyaposti wanapotaka. Wana uwezo hata wa kuomba mtu anayeishi Marekani amnunulie DNA kit pharmacy, awatumie wajiswabu mate ya mdomoni mwao wote watatu, then watume kiti kwenye labu za DNA Marekani na watapewa majibu ambayo wanaweza kuyaposti mahala popote wanapotaka. Hakuna cha maloya wala court order. Sikilizeni, anasema kwamba Hamisa inabidi akilie hili swala, la sivyo DYLAN ataishi maisha ya kuwa bullied online, kupewa mababa sio wake. It will affect him vibaya mno. Anasema Khloe Kardashian na pesa zake zote na utu uzima wake ule inamsumbua watu kusema babake ni OJ Simpson, mpaka akasema yuko tayari kufanya DNA na OJ ili approve sio babake. Inauma mtu kupewa baba ambaye sio wake, awe mtoto au mtu mzima. Sasa hebu imagine DYLAN atakavyoishi hapo Bongo. So whether Hamisa Mobetto hajali maneno ya watu, ila she has to do this for her child. Kama hayo matokeo anayo lawyer, sawa, wamwachie lawyer akae nayo, wao wafanye DNA mpya ambayo itapostiwa, mzozo uishe, mtoto aishi kwa amani. Na tena aseme kabisa anafanya only for her son and sio kwa sababu anataka sana kujipendekeza kwa Diamond Platnumz. Na DNA ikitoka Diamond ni baba eneta, kwamba na DNA ikitoka kuwa Diamond ni baba, amnyime mtoto for putting her through this shit. Anasema hii kitu mimi ningefanya kama kweli najua baba wa mtoto wangu ni fulani, then watu na baba wa mtoto wananiletea upumbavu, ila kama sina uhakika baba ni nani ningepotezea tu kiaina. Narudia tena, dokumenti kama zipo Hamisa aposti hata kwenye Instagram yake tu inatosha, ili mzozo uishe, na sio lazima atupe sisi mabloggers tuposti. Mambo ni mazito. Nasema tena, mambo ni mazito. Mambo ni mazito sana.
Hapa nataka niwasomee comment mbili tatu. Huyu akaja akasema, kwani kupima DNA ni shingapi jamani? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, kuna vitu tumia akili yako ya kuishi Marekani. We mpaka Monde anaweka vijembe hivyo, kwa nini hapo? Kwa nini hapo lazima Mondi kampima tena huyo mtoto kimya kimya? Ndio maana hata kaanza kumkataa hadharani, japo hajasema kabisa, ila inavyoonekana anamrenga mtoto wa Hamisa Mobetto. Kama walipima DNA na majibu yalitoka mtoto ni wake, hivyo vijembe vinasababishwa na nini? Tatizo DNA za Bongo wanatoaga majibu sio wanakataa watu, kwamba tatizo Bongo wanatoa majibu tatizo DNA za Bongo wanatoa majibu sio wanakataa watoto wasiwe machokola, ila ukweli huyo mtoto atakuwa akapimwa tena kimya kimya, maana huyo mtoto si alikuwaga anaenda kwa Mondi huyo peke yake, atakuwa akashamfanyia mambo na majibu ya kweli yakatoka, anayo yeye na familia yake. Kuna walakini, kwaherini, mimi nimeongea hayo tu. Ni kweli bwana. Dylan kuna kipindi alikuwa anaenda pale kwa Diamond Platnumz na watu walikuwa tunamuona kabisa. So inawezekana kama huyu hapa alivyosema kuwa Diamond Platnumz kashafanya yake kiaina. Ameshafanya utundu wake hapo, amemchomoa nywele mtoto chap chap, amemkata kucha chap chap, ameenda kupima DNA na akakuta mtoto sio wake na majibu akasambaza kwenye familia. Ndio maana Koshamta anasema kwamba unazijua damu za Diamond Platnumz wewe? Au unataka tuanike hapo ukweli watu washangae? Unataka tuanike ukweli dunia isimame? Unataka tuandike ukweli kila mtu asimame? Naona bwana. So maanake familia inajua ukweli kuwa Diamond Platnumz bwana yule mtoto sio wake, bali alipakaziwa tu na Hamisa Mobetto. Una maoni gani? Kwa comment yako hapo chini zile nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.